Kwa jina naitwa Delphin Kalembe Ngoma Nzito. Mimi ndiye kiongozi wa Biloze Bishambuke. Naishi katika teritwari ya Fizi, lakini Biloze Bishambuke haina mbili. Kongo nzima Biloze Bishambuke inasimamiwa na Ngoma Nzito, ni huyu.
ATV, Amani TV DRC.
Correct. Mimi ni General Ngoma Nzito Delphin Kalembe wa CPLC Bar FABB.
Leo tunakuona unapatikana ndani ya mji wa Uvira ukiwa na kikosi chako kikubwa zaidi. Tuambie una malengo gani hapa Uvira?
Hapa Uvira tuna malengo sawa mbili. Lengo la kwanza, tulikuja huku Uvira kuja tazama kiongozi wa viongozi wetu waliotoka Kinshasa, Honorable Bitakwira pamoja na delegation ya RAD. Ndio maana tulikuja huku Uvira tukuje wapokee.
Kwa sasa tuna fikiri ya kwamba wewe kama gisi umezungumza kiongozi wa FABB Biloze Bishambuke, je, tungependelea kujua kikundi hiki cha FABB ni kikundi kimoja ama ni vikundi viwili?
Okay, merci, tunashukuru. Umeuliza mzuri. FABB sio mbili. Biloze Bishambuke, FABB ni moja na General Ngoma Nzito ndio mwenye amesimamia Biloze Bishambuke.
Ndio wewe.
Vile CPLC bar FABB.
Ndio wewe.
Mimi.
Ila kuna habari ambazo zinakuwa zikizagaa zikisema kwamba yawezekana kundi hili ni kundi mbili na yaonekana labda inakuwa na viongozi wawili. Ungetufafanulia vizuri tufahamu.
Okay, tunashukuru. Tunashukuru zaidi. Hii kundi ya Biloze Bishambuke haina kundi mbili kama vile ulivyosema. Shabaha ya mambo hayo, kuna wadeserteur wenyewe walikimbia kazi, ndio wenyewe wameenda wakijidanganya eti kuna FABB wala kuna kundi mbili. Sizo kundi mbili, hapana.
Kwa sasa unakamilisha kwamba ni kundi moja. Tuambie sasa, wewe kama kiongozi wa FABB unasema nini sasa kuhusu raia ambao mnakuwa mkiwatetea katika hali ya kupiganisha adui asivamie nchi yenu?
Okay, merci, tunashukuru. Natoa neno la kwangu la kusema hivi, wale wote wanaoenda wakijidanganya eti kuna kundi mbili za Biloze Bishambuke, ile ni negative. Yule mtu anayekwenda anajidanganya eti kuna kundi mbili, yule deserteur wa kwangu inafaa kumtafuta zaidi, kwa maana ndio wanadanganya vijana eti kuna kundi mbili, lakini hakuna kundi mbili. Kwa raia yetu tunakazia zaidi kwa raia yetu kusema eti raia yetu iwe na amani, kwa maana kulikuwa chokochoko kati ya CPLC bar FABB na CNPSC. Kwa siku hizi za usoni ile mzozo imekwisha na watu wote wamekuwa na amani, Wabembe wa Fuliru wamekuwa na amani, tutawapigania hadi mwisho.
Unakamilisha kwamba hakuna mizozo kwa leo kati ya kundi la Biloze Bishambuke na kundi la Jemadari Yakutumba?
Hakuna mzozo katikati yetu kwa mashauri wala kwa kikao iliyofanyika Baraka. Naona sisi tuko huru, tuko huru kabisa. Yule atakayetafuta mzozo wa kutuchanganisha, ila wa vijana wetu ambao wanaoingia katika hizo chama mbili, wamoja wanaingia kwa Yakutumba, wanatoka hako wanaingia tena kufa bebe, wakidanganya danganya. Wale wa vijana tukiwashika tutawazibu.
Kwa hiyo raia wategemee kwamba mambo yako shwari, hakuna tena hiyo tatizo ambayo labda ilikuwa ikizungumziwa, tulikuwa tukisikia kwenye mitandao, kwenye mahabari mbalimbali. Unakamilisha hiyo jemadari Ngoma Nzito?
Ndiyo, nakamilisha kabisa, raia yetu iwe na amani, yaani wazalendo wote wala taifa yetu lote, Wabembe, Wafuliru na zingine makabila wote wawe na amani. Tutawatumikia kama ilivyo kawaida, kama vile tulivyojitoa kutumikia nchi yetu.
Labda unakuwa na ujumbe kwa wenzako wa kamanda wengine wa makundi zingine, kwa wale ambao mulishiriki nao kwenye mazungumzo hayo?
Okay, nina ujumbe kubwa ya kusema eti kuna wa viongozi wamoja wanaenda wanaingia mu wenzetu wa viongozi wakiwadanganya eti kuna kundi mbili. Hakuna kundi mbili, wenzetu wa viongozi wasikie zaidi. Mimi ndiye kiongozi wa Biloze Bishambuke kama vile Delphin Kalembe Ngoma Nzito.
Bishambuke hazina mbili, na watakia wenzetu wa viongozi wasipokee wale watu, wala wasiwadanganye, wala wasiwaingize mwingine chokochoko. Mahali panapoonekana Bishambuke, yaani ni ule ni wa FABB ya Ngoma Nzito, na yule atakayejidanganya eti akiwachochea akiwaambia eti mtoke Ngoma Nzito mfanye hivi, yaani yule mtu atakayeingia mwale wa vijana yale ni ule ni adui wangu.
Unasema nini ujumbe wako kwa Bitakwira Bihonahai na wale viongozi wengine ambao wamewaitisha katika mkutano?
Okay, kwa honorable wa kwetu Bitakwira Bihonahai tumemshukuru zaidi, ile delegation yake vraiment tumeshukuru kwa kazi ambayo iliyofanya mteritwari ya Fizi hata na mwi territoire ya Uvira na kutuingiza barabarani ili tuwe pamoja na government ya kwetu. Tunamshukuru zaidi hata na chef de l'etat Felix Tshisekedi Tshilombo, naye tumemfelicite sana kwa kazi ambayo ametufanyia humo mu territoire ya Fizi na Uvira.
ATV, Amani TV DRC.